Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa habibana wa muallimana Muhammadar Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Allahumma salli wa sallim ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidul Majid. Tunamshukuru Allah Jalla wa Ala kwa kutupa neema ya kukutana tena katika darsa yetu, na hakuna neema kubwa kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Mtume alichaguliwa maswahaba ndio maswahaba wake, na alichaguliwa ummati Muhammad, sisi ambao tuko hapa ndio tu umma wake. Kwa hiyo kiuhakika, kama utakuwa huna mazingatio huwezi kujua sisi tuna thamani gani. Allah Jalla wa Ala anatuambia ndani ya Quran, kuntum khaira umma ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Sisi umma bora kwa sababu tunaamrishana mema, tumechaguliwa haswa na kukatazana mabaya. Bado tuko katika kumuelezea bwana wa mabwana ashraf khalqillah Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Jana tuliona mama yake alivyokuwa amekwenda kumtembelea baba yake katika mji wa Madina. Baba yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekufa Madina. Mtume mdogo akapelekwa akafanye ziara kumwangalia baba yake, kuzuru kaburi, lakini mama kama yule akampa ugonjwa Allah subhanahu wa ta'ala, na yeye saadati ruhu ila Allah, na Allah akamchukua. Mtume akaishi katika uyatima. Leo tunataka kuzungumziana nini maana uyatima, ili ufahamu yatima si kazi yake kumchangishia kila nyumba kila nyumba kila nyumba na kumdhalilisha, kwa sababu yatima sio mtu aliyokuwa amekosa baba na mama tu. Baadhi ya ulama wanasema laisa liyatima mfaqada labawai, yatima sio alokosa baba na mama, innama liyatima mfaqada alilmu wal adab, yatima ni yule ambaye alikuwa hana adabu wala heshima, huyu ndio yatima. Swali la kujiuliza, katika miji yetu tuna mayatima wangapi? Vijana wangapi hawana adabu, hawana heshima? Na anakuambia mamangu yuko, lakini hana adabu. Lakini unaweza ukamkuta yatima ana adabu, ana heshima, anasoma Qur'ani, anasoma hadithi za Mtume. Huyu si yatima, huyu kaondokewa tu na wazazi, kwa sababu mwendo wake anakwenda mwendo alioenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alivyokufa huyu mama, waada bihi sallallahu alaihi wasallam jadduhu Abdul Muttalib ila Makka, akarudishwa mpaka katika mji wa Makka. Wa huwa yash'uru bi a'maqi qalbihi shiddatul alam almusabu aljadid, Mtume akawa anahisi maumivu kwa kupata mtihani uliokuwa mkubwa sana. Baba hayupo tena, mama hayupo tena, mtu wa kureplace ni ngumu sana. Farraqa alaihi raqat lam yuraquha ala ahadin min auladihi. Baada ya kufa sasa wazee wake, huyu jaddi yake, babu yake, akawa na huruma zaidi na Mtume sallallahu alaihi wasallam kuliko huruma kwa watoto wake aliowazaa yeye. Fakana yuadhimu qadra, huyu babu alikuwa anamuadhimisha cheo chake Mtume. Mtume alikuwa mdogo miaka 6, ile sehemu aliokuwa akikaa yeye na yeye ndo alikuwa sayyidul qaum, ndo bwana wa kabila nzima, hafai wengine kukaa. Mtume alikuwa anawekwa ili kumliwaza. Wayuqaddimuhu ala auladi, kuna jambo anataka kuwafanyia watoto wake, kwanza anasema aina Muhammad, Muhammad yuko wapi? Wacha tumfanyie. Wayukrimuhu ghayatul ikram, na alikuwa akimkirimu ikramu haina mfano wake. Wayujlisuhu ala firashihi alkhas, anamweka katika sehemu anayokaa yeye special, alladhi lam yakun yajlisu alayhi ghaira, ambayo hakuna mwingine katika historia alokaa katika sehemu ya bwana mkubwa kama huyo. Wayamsahu dhahara, baadhi ya muda alikuwa anampiga piga mgongoni, anamgusa ile kumliwaza kama baba anavyompiga piga mwanawe, na yeye anataka kumwonyesha we upo.
Wayuyassiru bima yarahu yasna'u wa ya'taqidu anna lahu sha'nan 'aziman fil mustaqbal. Kisha alikuwa akikaa na watu wanaomtembelea, anasema mnamuona huyu Muhammad, huyu ni good boy, huyu ni genius, huyu ni mtu mkubwa, huyu Muhammad mnamuona huyu atakuja kufanya mambo makubwa katika jamii. Na wakati huo Waarabu walikuwa wako katika hali mbaya kabisa, ni qaumu raji'in, watu wanavaa ngozi, yani ni watu hawajielewi. Lakini yeye alikuwa anasema huyu bwana ndo mkombozi. Walakinahu, mapenzi haya hayakuendelea. Waswahili wanasema kizuri hakidumu. Asante Kinyogoli, umesaidia. Kizuri hakidumu. Subhanallah, huyu bwana tufia baada sanataini, akaishi na Mtume maal asaf miaka miwili tu akaondoka katika dunia. Wakana umruhu sallallahu alayhi wasallam, na umri wa Mtume wakati huo ilikuwa 8 sanawati, alikuwa na miaka 8, wa shahraini wa asharatu ayyam, na miezi miwili na siku 10 alivyokufa babu yake. Uyatima wa baba, kisha ukaja uyatima wa mama, kisha leo wa nani? Wa babu, mtu wa karibu sana. Na babu, kwa nini Mtume amewahi kulelewa na babu? Babu ana mapenzi makubwa kwa mjukuu kuliko baba kwa mwanawe. Ndio ile aya katika Qur'ani Mwenyezi Mungu anatuambia, nani anaikumbuka ile aya? Yawaddu almujrimu law yaftadi min adhabi yawmi idhin bibanin wa sahibatihi wa akhi wa fasilatihi allati tuwin wa man fil ardi jami'an thumma yunji kalla innaha ladha nazza'atan lishawa tad'u man adbara wa tawalla wa jamaa fa'aw'a innal insana khuliqa halu'a. Aya tumeianzaje? Tumesema hii aya niloisoma nimeanza vipi? Mshasahau? Kama mmesahau na mimi sitoi tafsiri yake, endeleeni kusahau hivyo hivyo. Mengine hamsahau, lakini mengine usahau. Mtu jambo kama alitaka atalisahau tu, lakini analolitaka atalikumbuka. Basi najua mmeghafilika, mlikuwa mbali, baridi imekuingieni haswa. Sheikh Jafar pale. Kwa hiyo anasema atatamani yawaddu almujrimu, na kukumbusheni yule alotenda madhambi, yaumidhin, siku hiyo amtoe fidia mtoto wake, wa sahibatihi, mkewe, wa bani na watoto, wa fasilati. Ulama wametafsiri wa fasilati maana yake wajukuu, wa fasilatihi allati tuwi, wajukuu. Bibi anacheza na nyanya anacheza na wajukuu zake, sijui babu anacheza vile vijukuu. Kutoa mjukuu fidia sio jambo rahisi, ili aepukane na moto wa Jahannam. Na Mtume akalelewa na babu kama huyu, lakini ndio akaondoka katika dunia. Hapa tusimame kidogo. Mtu anataka kutoa mjukuu, maana yake siku ya Kiyama ni nzito sana. Wazee msifanye maskhara, vijana wenzangu, kaka zangu. Kiyama ni jambo kubwa sana. Allah anatuambia nini? Wa kulla insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqi wa nukhriju lahu yawma alqiyamati kitaban yalqahu manshura. Kila mmoja akifufuliwa anafufuliwa na kitabu kafungwa nacho kwenye shingo siku ya Kiyama. Kama ulikuwa mzee wa kupiga chabo, kile kitabu imeandikwa mzee wa chabo huyu. Subhanallah. Kitaban yalqahu manshura. Kisha siku ya Kiyama atakwambia iqra kitabaka kafa binafsika alyawma alayka hasiba, soma kitabu chako leo, nafsi yako itakutolea shahidi. Ndio yule mshairi akasema, tadhakkaru luqufaka yawma alhashri uriyana mustawhisha alqalika liahshai hayrana wan-naru talhabu min ghaidhin wa min hanaqin ala al-usati wa rabbul arshi ghadbana nada al-jalilu khudhuhu ya malaikati nada al-jalilu khudhuhu ya malaikati.
Wamdhu biabdi aswali nnari atshana almushrikuna ghadan fi nnari yaltahibun walmuwahiduna bidari lkhuldi sukana. Nzito, nyie mnakaa maofisini tu, mnakaa maduka yenu tu, mnakaa kwenye mashamba yenu, mnazihisabu nafsi zenu. We kazi yako unahesabu hela ngapi imepungua, ngapi imeongezeka. Hasib nafsaka qabla an tuhasab, baba, hisabu nafsi yako. Ndio maana unaambiwa toa dakika 10, kaa darasani ili nafsi kumbuke. Unapokaa kwenye makorokoro ya dunia unasahau. Mzee, utahesabiwa wewe, mimi tena peke yako una kitabu. Udhkuru luqufa katadhakkaru luqufa ka yauma alhashri uryana, utafufuliwa uchi kama ulivyozaliwa na mamako. Mtume asema hushira nnasu, watafufuliwa watu yauma alqiyama, siku ya Kiyama, hufatan, watakuwa hawana nguo, ghuratan, miguu chini, hufatan watakuwa nini? Miguu chini, hawana viatu, mguu chuma, uratan, hawana nguo. Hebu angalia hapa, tungekuwa hatuna nguo ingekuwaje hapa? Kila mmoja angekuwa anamwangalia anasema, jamaa hatari. Umeona? Hatuna nguo, hufatan uratan ghurlan, tena zile ngozi tulokatwa zinarudi vile vile. Na mbele siku hii mmoja katika wake za Mtume akasema, yesa wata, utupu wangu siku hiyo nitakuwa naangaliwa itakuwaje? Mtume akaambia, likulli mri'in minhum yawma idhin shanun yughni, kila mmoja siku hiyo atakuwa na jambo lake. Kwa hiyo watu watafufuliwa. Tadhakkaru lukufaka yawma alhashri uryana mustawhisha alqaliqa li ahshai hairana, nyoyo zitakuwa zinazunguka hivi kama roteta mbio, una wasiwasi itakuwaje. Mahakamani tukiwa unagombania nyumba na mkeo, una wasiwasi, atachukua hii gorofa yote hii. Niambie siku ya Kiyama wewe na nafsi yako. Jamani, kaeni darasani, sikizeni haya, itakusaidieni nyinyi na mimi. Mustawhisha alqaliqa li ahshai hairana wannaru talhabu min ghaidhin wa min hanaqin ala alusati wa rabbul arshi ghadbana. Moto ule unaona unaroroma. Kisha Allah atasema nada aljalilu, Allah tanadi, khudhuhu ya malaikati, malaika wangu mchukueni huyo. Wamdhu biabdi asali nari atshana, mtupeni katika moto wa Jahannam, una kiu naye. Na ukikimbia moto unakuita ya fulani. Ndani ya Qur'an tunaambiwa moto unaita watu kwa majina. Ndio ile aya, yawaddu almujrimu law yaftadi min adhabi yawmidhin bibani wa sahibatihi wa akhi, atatamani ya Rabbi mchukue mke wangu, watoto wangu. Waman fil ardi jami'an thumma yunji, atataka kuwatoa watu wote fidia katika ardhi, yeye asiingie motoni. Allah anasema kalla innaha ladha, haiwezekani, huo ndo moto wa ladha. Nazaatan lishawa, vile inavyochoma inanyonyoa, inashororoa mpaka ngozi. Kullama nadijat juluduhum baddalnahum juludan ghayraha liyadhuqul adhab. Tena ngozi ikiharibika kwa moto, Allah anasema baddalnahum juludan, tunabadilisha ngozi nyingine, liyadhuqul adhab, ili aonje adhabu. Ukisema hizi story na kutisha, mara kwa watu sasa jawala tutisha, sawa, lakini nakukumbusha, utakumbuka kikao hiki. Tad'u man adbara wa tawalla, moto unakuita kwa jina fulani, yule anaopa mgongo. Tad'u man ta'al, unakuita moto. Kisha Allah anauliza hal imtala'tum yawma naqulu li jahannama hal imtala'at. Moto utaulizwa na Allah, je, umejaa? Na hiyo hiwaru jahannam baina khaliq jahannam, ni moto wa jahannam na yule aliumba jahannam. Hal min mazid, na moto utaambia Rabbi wako wa ziada alobakia bakia alosalia, wanapelekwa. Sasa tunapozungumza hizi habari, mtume yote ndo habari hizi ametupa. Kwa hiyo mtume akaishi hali ya kuwa ni yatima. Tumalize, dakika zetu zimebakia 8 inshallah, dakika 8 tunamaliza. Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawa amekosa mapenzi ya huyu baba miaka 2, akafa. Tumsalini Mtume Muhammad. Basi Sallallahu alaihi wasallam akachukuliwa na safari ya pili. Mtu wangapi? Na ammi yake. Sijui tumeelewana eh? Ila ammihi Shafiq. Ajabu, huyu baba kabla ya kufa babu yake Mtume alimuita babake Imam Ali ibn Abi Talib, akaambia na kuhusia Muhammad, Muhammad, Muhammad. Akaanza kulelewa katika nyumba na ndugu zake wa upande wengine huko. Waqama bikafalatihi sallallahu alaihi wasallam ammuhu Abu Talib shaqiq abihi, alikuwa ni ndugu na yule mzee. Wakhtassahu bifadli rahma wal mawadda, na yeye mapenzi yakawa zaidi kwa bwana Mtume. Wakana muqillan min almal, lakini huyu bwana alikuwa ni maskini sana, fukara, ana watoto wengi. Ulama alikuwa anasema kathiru liyal wa kasiru wa qalilul amwal, alikuwa ni mwingi wa watoto lakini mchache wa nini? Wa mali. Fikiria unaletewa mtoto, piga picha, mtoto yatima huyu ndio unakaa naye wewe ndani ya nyumba, na Mtume alikuwa mkubwa kuliko wote. Fabarakallahu fi qalilihi, Allah akamtilia baraka kwenye ule uchache wake ndani ya nyumba, kwa sababu kaingia Mtume. Na mtu yoyote katika maisha yake akiishi na bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam atafungukiwa. Mke wako akiwa mwovu, Allah atamtengeneza kwa baraka ya Mtume. Watoto wako akiwa wamewehuka, mswalie sana Mtume. Watoto hawaelewi, bangi mtu, sigara mtu, mademu nini, mswalie sana Mtume. Mwite ya Rasulallah, wanangu hawa. Mtume ukimwita anasikia, anarudishiwa roho yake. Mswalie Mtume mara 10,000, kisha mwambie ya Rasulallah, ya Rasulallah, ya Rasulallah, anarudishiwa roho yake, akujibu salamu. Mtoto wako muone atakuwa mwema, mke wako atakuwa muovu. Simama na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Jauka, wewe nenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ishi na bwana Mtume sallallahu hisan wa maana, kihisia na kimaana. Mwambie Rasulullah, mimi nimepata mtihani kama wewe ulioupata wazee wako walikuwa hawajaslimu. Allah atakubariki kwa sababu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Basi huyu bwana akaruzukiwa mali, hata kana taamu alwahidu yushbi'u jamia usrati, kikawa chakula kidogo, lakini watoto wa familia nzima na nini wanakula ndani ya nyumba ile. Babake Ali ibn Abi Talib alikuwa anaitwa Abu Talib, alikuwa na mke wake alikuwa anaitwa Fatima, Fatima binti Asad. Mama yake Ali alikuwa anaitwa Fatima binti Asad. Sasa angalia ajabu kwa bwana Mtume, walikuwa wakikaa vijana, kunaikwa chakula. Mnajua nyumba, familia watoto wengi, inaikwa sinia, basi Mtume anaangalia wale watoto wanakula, ye hali na ndo chakula ndo hicho hicho hali. Yule bibi Fatima kaangalia mwezi wa kwanza, wa pili, mwaka, miaka miwili, mbona Muhammad hali? Anachunguza wale watoto wote wakishashiba, Mtume ndo anachukua kilichoachwa, kilichobakishwa ndo anakula. Tumsalie Mtume ili wale watoto siku moja wasije wakasema Mtume alikuwa anakula chakula chetu sisi, Mtume alikuwa anakula kuliko sote, Mtume alikuwa na tabia ya kutudhulumu dhulumu. Sijui tumefahamiana, si unajua Mtume alikuangalia toka wakati huo alikuwa anajiepusha na tabia mbaya. Fatima akatoka kumfuata Abu Talib, akamwambia bwana we Muhammad usimweke na wale. Akamuuliza limadha, kwa nini ya Fatima zawj alhabiba? Akaambia Muhammad hali chakula, naumia, naona aibu. Ikawa anamchukua anamweka kwenye meza yake, anakula na yeye. Huyo ndo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa kana Rasul sallallahu alaihi wasallam mithalu alqanaatu wasabri, Mtume alikuwa ni mfano ruwaza nzuri kwa kutosheka na kusubiri. Je, jiulize wewe uliokuwa hapa unatosheka au mimi? Mafishi. Kutosheka sio jambo rahisi. Kwanza mtu kutosheka na mkewe akaacha wake za watu, mnafikiri jambo dogo? Mimi alikuwa na Musa, nikaenda kwake nikala, bahati nzuri kapita mke wake, nikamwona, nikaanza kutokwa na mate. Huyu Musa anapewa nini huyu? Salala. Ukaanza kutengeza fikra za kishetani. Musa akifa tabrithi. Ikawa unampigia lini atakufa. Hii ilitokea mpaka kwa bwana Mtume. Mmoja katika sahaba akaenda kwa bwana Mtume, kahudumikiwa na mke wa Mtume, ukaonekana mkono.
Sahaba akatoka mate akasema, Mtume atakufa lini? Ikaja aya ndani ya Qur'ani, wake za Mtume ni ummahatukum, ni mama zenu na ni haramu kumuoa. Kwa hiyo na adhabu yake ikawekwa, dhambi ambayo ilikuwa haijawahi kufanyika duniani lakini imetolewa na adhabu ni kuoa mke wa Mtume. Hebu angalieni. Kukinai ni jambo sio jepesi. Mtume anatufundisha tabia hii. Tukija kuzizungumza katika shamail tabia za Mtume utaziona, tunaambiwa idha kunta dha qalbin qanu'in fa anta wa maliku dunya sawa, ukiwa na moyo uliokinai we na mfalme wa dunia ni sawa. Na nikupeni siri moja. Baadhi ya wakati kuna mtu anapenda, unajiuliza kwa nini watu wananichukia? Kwa nini watu hawapendi kukaa na mimi? Kuna tabia tatu sugu ndo zinaosababisha mtu usipendwe. Nizitaje tabia hizo nimalize hii sehemu, tutawanyike tuendelee baadaye. Tabia ya kwanza, ukiwa na tabia ya kuombaomba. Rafiki yako umemwona, bwana nigee kitu fulani, bwana nyumbani mambo sio mazuri, bwana hivi na hivi na hivi. Hapa kwenye darasa yetu kuna watu wengine wamekimbia, nikitaja maneno haya wanasema nawaambia wao ati. Umeona eh? Kumbe mtu unafundisha hawa watoto wadogo waliokuwa hapa. Umeona? Mtu ukiwa na tabia kila kashe Baruti, nipe hiki, sijui shehe fulani, nipe hiki, au mzee fulani, au kaka fulani, nipe hiki. Mtu utamkimbiza hata msikitini akikuona asije akasali msikiti mwingine, kwa sababu saa nyingine anakuwa hana, na wewe ushazoea kumtia dhiki. Jamani, tunaelewana? Kwa hiyo tabia ya kuombaomba automatically watu watakuchukia. Tabia ya pili, tabia ya kulaumu kila wakati. Ah, bwana bwana, bwana wewe ilikuwaje? Yani wewe kitu kidogo unalaumu. Utakuta watu wanapenda kuku nini? Kukuheba, sababu wewe ni mtu wa lawama. Yani wewe kitu kidogo lawama. Umeona eh? Yani hii ya tatu sitaji kwa sababu time zimebakia chache. Eh? Tabia tatu nyote mnaijua nyinyi. Tabia ya tatu nyote mnaijua. Alikuwa ajua nyoshe mkono. Eh? Mnaijua. Tabia ya tatu, asante Sheikh Baruti. Haya, Sheikh Baruti anasema juu. Tabia ya tatu ambayo watu wanakufanya wakikumbie sana ni tabia ya kila kitu kisema mimi bwana, mimi bwana, mimi bwana, mimi bwana, simwombi mtu bwana. Bwana mimi bwana, mimi bwana, sigombani na mtu bwana. Bwana mimi napenda kukaa kwangu bwana. Bwana, tabia ya umimi, kila kitu mimi, watu hawapendi. Sijui tumeelewana? Sasa wewe jichunguze, unazo hula, ukiwa nazo ziwache. Au mimi ninazo sina, umimi. Kila kitu mimi bwana, mimi we nani? Sasa Mtume hizi tabia zote alikuwa hana. Wewe hata kama umefanya wewe, sema sisi. Sisi tumefanya. Sijui tumefanya. Serikali nyie hamuoni kauli ya serikali nzuri inavyotumikia? Serikali imejenga, serikali imefanya, serikali hivi. Hatajui fulani au chama fulani kimetengeneza, Chama cha Mapinduzi kimetengeneza. Sijui tumeelewana eh? Hatajui mtu maalumu. Hiyo ndo heshima, watu watapenda kukaa na wewe. Kisha mambo mawili, usitaje uzuri uliowafanyia watu. Ah, bwana mimi nimefanyia hivi na hivi, lakini angalia leo ananifanyia hivi. Watu wataogopa kufanywa mazuri na wewe, atasema wewe akifanyia anasema wewe. Na wala usitaje ubaya walokufanyia watu, watakudharau. Fulani usimwone vile kanifanyia hivi, fulani usimwone hivi kanifanyia, watu watakuona duni, kumbe huna maana. Nadhani tumefahamiana. Tumalize Mtume. Mtume sallallahu alaihi wa sallam katika kipindi hicho alikuwa ni mtu mwenye kusubiri na mwenye kukinai na mwenye kutosheka. Yaktafi bima qudira Allahu lahu, ikawa ameridhika na kile ambacho alichokadiriwa. Nipeni dakika tatu nimalize kipande kidogo, tumalize na dua. Mtume alivyoishi akaona ile familia anaoishi maisha yao magumu, na mtu akiwa maisha magumu anatakiwa anajiongeza. Anasema wa arada Abu Talib an yakhruja bitijarati ila Sham fi iri Quraish. Abu Talib akataka kwenda kwenye biashara, alikuwa ni business, toka kwenye biashara. Mtume akamfuata akamwambia, amme, na mimi naomba nichukue kwenye biashara nikusaidie. Mmoja si wawili. Angalia kijana anafikiria fikra za kazi. Wakana umruhu 12 sana, alikuwa na miaka mingapi? 12.
Waqila wa shahraini wa asharatu ayyam, wengine 12 na miezi miwili na siku 10. Fasta'adhama Rasul sallallahu alaihi wasallam firaqa, babake akamwambia awe bakia. Mtume ikaumia sana, akaanza kulia Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa nini unaniacha loneliness, itakuwaje na nini? Wa akhadha maahu, alivyoona vile akamchukua akaambia twende pamoja. Falamma nazala raqbu qariba min madinati Busra ala masharifi Sham, walipofika huko Shamu, kharaja ilaihim ahadu kibaru ruhbanu nasara, akatoka mmoja katika mabwana wakubwa wa Kikristo, wa huwa Buhaira Rahib, alikuwa anaitwa Buhaira. Fatakhallala fi rakbi hatta wasala ila nabii sallallahu alaihi wasallam fa akhadhu biyadihi, akaanza kufuata msafara mpaka alipo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika ule msafara yule padri, maana Ukristo ulikuwa wakati wa Nabii Isa alikuwa anamwabudu Allah, sijui tumeelewana eh? Akamshika mkono padri Mtume. Alipomshika Mtume mkono, yule Mkristo akasema hadha sayyidul alamina, hadha huyu sayyidul alamin, ndo bwana wa walimwengu wote. Hadha rasulu rabbul alamina, Mkristo anasema huyu ndio mtume wa Allah wa viumbe vyote. Hadha yabathuhu Allahu rahmatan lilalamin, huyu Allah atamtumiliza, atakuwa ni rehma kwa viumbe vyote. Tumsalieni mtume. Qalu, wale watu waliokuwa pale wakasema, wama ilmuka bidhalika, kitu gani kilichokujulisha kuwa huyu ana daraja hiyo? Qala, yule padri akasema, innakum hina ashraftum min al-aqaba lam yabqa hajarun wala shajara illa kharra sajidan. Anasema nyinyi mlipoingia katika nchi hii tu ya Shamu halijabakia jiwe wala mti wala mbuzi wala ng'ombe isipokuwa vyote vilimsujudia Allah subhana. Sallu ala nabii. Na mtume mwenyewe anasema mimi nilivyokuwa naenda ile safari yangu nilikuwa naona mawe ananiambia asalamu alayka ya Rasulullah, miti nasema salamu alayka ya Rasulullah. Mwingine anasema hii hadithi ya muhogo, wewe hujasoma ndo unapinga, kasome hadithi. Sivyo tulilokuambia, mawingu yenyewe yalikuwa akimfuata mtume. Mtume hajawahi kupigwa na jua. Tumsaleni mtume, kwa sababu wewe una chuki na mtume, ndo sifa hizi hutaki apewe. Apewe nani? Mjomba wako? Tutampa mwenyewe, anastahiki bana. Tumalize. Akasema zinamsujudia, wala yasjudani illa linabii. Sasa kilichonijulisha hivi vitu havisujudi isipokuwa kwa mtume, tena mtukufu wa daraja. Annabii tafsiri yake mtume mtukufu wa daraja. Wa inni arifuhu, kisha mimi huyu namjua, bi khatamin nubuwa, ana khatam, ana tunasema mihuri ya utume. Akamchukua pembeni, akamfungua mtume hivi, akamkuta na nyota na mwezi katika mabega yake, na mtume kazaliwa nayo kama tatu. Siku hizi watu wanajipa tatu wenyewe, mtume tatu kaekewa haswa kutoka mbinguni ile mihuri. Akajua huyu ndo mwenyewe. Kisha akasema la tatu, wa inna najiduhu fi kitabina, na sisi tunampata katika kitabu chetu. Kitabu chetu vipi? Allah alivyo, idh qala Allahu Isa ibn Maryam yati rasul min ba'di ismuhu Ahmad. Yesu mwenyewe alisema, Nabii Yusaa, Nabii Isa alisema atakuja baada yangu mtume ismuhu Ahmad, atakuwa anaitwa Ahmad. Tumemaliza dakika moja, imebakia nusu sekunde. Thumma akramahum bidhiyafa, kisha akamchukua mtume. Watu wote walikirimiwa kwa baraka ya mtume, wakapewa chakula. Wasaala Aba Talib ayaruddahu, akamuuliza Abu Talib, huyu ni nani? Akaambia mwanangu. Akaambia wewe muongo, huyu sio mwanao. Ah, mwanangu. Akaambia muongo, huyu kama mtume wa kweli babake na kuhakikisha kufa. Akaambia na mtoto wa ndugu yangu. Tumsalie mtume. Basi akamchukua kisha akamwambia mrejeshe, mrudishe huyu, mrudishe, kwa sababu kuna wengine wakimjua kama mimi nilivyomjua watamuua. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio akarudishwa kwa habari hii. La sisi tutakuja kuzungumza yaliyobakia, yako mengi marefu na mazuri na matamu, mtapata vitu vizuri vizuri inshallah. Maana kwa mtume hakuna baya, kuna mazuri yatatutengeneza. Alilmu inda Allah, elimu ni kwa Allah. Hadha ma yadhharu li, haya ndio alonidhihirikia. Allahu a'lamu ahkam, Allah ndo mjuzi na mwenye hikma. Subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa atubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, salamun alhamdulillahi rabbil alamin. Jazakumullahu khairan, nashukuru kwa heshima yenu kwa na mimi. Allah akubarikini inshallah.